Kwa jina la Yesu. Na watu wote waseme amina. Wote waseme njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Hizi na kuagiza amka kuanzia leo na isiwepo mauti yako tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uzima uwemo ndani yako. Yes. Kwa jina la Yesu. Mauti isitajwe tena katika maisha yako yote kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Umekuwa mzima. Amka mtoto kwa jina la Yesu. Simama, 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 simama. Tembea, twende, tembea, simama, simama, tembea, tembea. Hallelujah. Twende, twende, kimbia. Hey, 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 hey. Kimbia. Hey, hey, hey.
Hii ni kiboko, kiboko sana. Hii kiboko sana. Tukiambia dunia imejaa watu wengi ambao akili zao ni za hovyo, msiwe mnapinga. Angalia umati huu unaoshangilia kufufuliwa kwa mtu. Katika akili yako ya kawaida, Nataka uniambie kwamba Gwajima hajawahi kufiwa? Hana ndugu waliowapenda waliokufa? Hana watu waliokufa ambao walitamani waendelee kuwepo? Angekuwa na huo uwezo, si angeweza kuwafufua ndugu zake? Si angeweza kuwafufua watu wake wa karibu? Hii ni drama ambayo ni drama iliyoshamiri makanisa mengi yanayojiita makanisa ya kiroho. Ni drama iliyoshamiri kwenye ulimwengu wa makanisa. Aliyeturoga wa Afrika ni aliyetukalilisha Biblia, akatuaminishia kwamba Mungu wa kanisani ndiye Mungu sahihi. Angalia umati huu unavyopotea. Angalia idadi ya watu wanaopotea. Wanashangilia kufufuka kwa binadamu. Mtu kafufuliwa kanisani altareni. Maajabu ya Mungu. Hatari sana. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yes, na ndio ukweli. Walio wengi ndio wanapotea. Mimi nikizungumza hivi leo nitaonekana wa ajabu. Sina maadili wala simchi Mungu wala sina imani, lakini ukweli ni hivi, 99% ya makanisa mengi ya kiroho yanaongozwa na drama ambayo ndo kama hizi. Ila kwako wewe ambaye tayari umeshafungwa akili yako na Biblia, huwezi kujua. Kuna mtu anarukaruka hapo kwa sababu anaamini baada ya ibada anapata posho ya ugali. Na wewe ambaye unapeleka, je, umeshawahi kuliwaza hilo? Hujawahi. Na huwezi kuliwaza. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kaa itafakari, usiishie tu kukalili. Kaa itafakari, alafu amua. Ukweli upo na ukweli haukubaliki. Wachungaji na mnaojiita manabii, acheni kuwadanganya watu. Acheni kuwapotosha watu. Na nyie watu, acheni kukubali vitu vya kipumbavu ambavyo vinaonekana. Amini vitu ambavyo unaona vina ukweli na uhalisia ndani yake.